Serikali imeongeza bajeti ya maofisa ugani kutoka shilingi 600 milioni hadi shilingi 11 bilioni mwaka 2021. Mkuu wa mkoa maalum wa jeshi, mkuu wa kikosi maalum cha jeshi kilichompindua Rais Alpha Conde amesema maafisa wa serikali ya Guinea sasa hawatoruhusiwa kusafiri nje ya nchi. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Dodoma. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewataka wanafunzi wa darasa la 7 kuepuka udanganyifu katika mitihani yao ya kumaliza elimu ya msingi.
Upande wa serikali maandalizi kila kitu kimeshakamilika. Vifaa vya kufanyia mitihani na mitihani yenyewe tayari imeshasambazwa kwenye vituo. Tunasubiri tu muda ule kwa ajili ya kufanya mitihani.
Profesa Ndalichako amesema hayo baada ya kukagua ujenzi wa shule ya msingi inayojengwa katika kata ya Iyumbu jijini Dodoma, wakati ambao mitihani ya kumaliza elimu ya msingi inatarajiwa kufanyika Septemba 8 hadi 9 mwaka huu.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wasimamizi wa mitihani. Miaka miwili mitatu iliyopita kumeanza kuwa kama na vidalili dalili vya kuijaribu serikali. Watu wamekuwa wakifanya udanganyifu katika mtihani. Naomba niwatahadharishe kwamba serikali iko imara na tutakuwa makini katika kuhakikisha kwamba mitihani inafanyika kwa kuzingatia taratibu.
Profesa Ndalichako amesema maandalizi ya mitihani hiyo imekamilika na vifaa pamoja na mitihani imeshasambazwa kwenye vituo. Dodoma. Serikali imeongeza bajeti ya maofisa ugani kutoka shilingi 600 milioni hadi shilingi 11 bilioni mwaka 2021 kwa lengo la kuboresha huduma zinazotolewa na maofisa hao ili kuleta kilimo chenye tija nchini. Hayo yamesemwa na Waziri wa Kilimo Adolf Mkenda wakati akifungua mafunzo rejea ya kilimo bora cha alizeti kwa maofisa ugani kwa awamu ya kwanza iliyofanyika wilaya ya Mpwapwa jijini Dodoma. Aidha, amebainisha kuwa bajeti hiyo inahusisha kwa kiasi kikubwa uboreshaji wa zao la kimkakati la alizeti linalotoa tani 273,683 kwa mwaka. Hata hivyo, idadi hiyo ya uzalishaji inatajwa kwa pungufu, kwani serikali inahitaji mafuta ya kula tani 350,000, hivyo kufanya zao hilo kuwa na upungufu wa uzalishaji wa tani 37,317. Zanzibar. Mkutano wa 4 wa Baraza la 10 la Wawakilishi Zanzibar unatarajiwa kuanza siku ya Jumatano, ambapo mbali na mambo mengine, jumla ya miswada mitatu ya sheria itasomwa kwa mara ya pili na kujadiliwa. Akizungumza na waandishi wa habari huko katika ofisi ya Baraza la Wawakilishi Chukwani, nje kidogo ya jiji la Zanzibar, katibu wa baraza hilo Raya Isa Mselem amesema miongoni mwa miswada hiyo ni pamoja na mswada wa sheria ya kuanzisha ofisi ya hazina na usimamizi wa mali za umma. Ofisi ya Baraza la Wawakilishi tayari imepokea na kuratibu maswali 150 kwa ajili ya mkutano huo. Hata hivyo, maswali 115 ndiyo yanayopata nafasi ya kujibiwa na maswali 35 yatabakia mpaka kikao kijacho. Mwanza. Wananchi mbalimbali mkoani Mwanza wamepongeza serikali kwa utekelezaji wa miradi ya umeme vijijini na kusema kuwa itachochea uanzishwaji wa shughuli za kiuchumi. Pongezi hizo zimetolewa na viongozi wa vijiji mbalimbali mkoani humo wakati wa ziara ya Bodi ya Nishati Vijijini kukagua maendeleo ya utekelezaji wa miradi hiyo Septemba 6 mwaka huu. Wakizungumza kwa nyakati tofauti mbele ya mwenyekiti wa bodi hiyo Wakili Julius Kalolo, viongozi hao wamekiri wananchi kunufaishwa na miradi husika ambayo imechochea kuanza kwa shughuli za kiuchumi. Mwenyekiti wa mtaa wa Shigunga wilayani Nyamagana Ezekiel Shiula amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha wananchi wa eneo lake kufikiwa na umeme wa REA ambao umewasaidia pamoja na mambo mengine kuondoa tatizo sugu la vibaka lililokuwa linawasumbua. Dodoma.
Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Gervas Nyaisonga, amewataka madaktari nchini kuwa na huruma pamoja na kujiepusha na vitendo vya rushwa wakati wa kuwahudumia wagonjwa. Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma wakati akifungua mkutano mkuu wa 84 wa mwaka wa Chama cha Madaktari wa Kikristo Tanzania TCMA, ambapo wamesema madaktari hao wamepewa dhamana ya kutunza afya za watu, hivyo wanatakiwa kuzingatia maadili ya kazi yao na wajitume katika kuokoa maisha ya watu. Katika hatua nyingine, Askofu Nyaisonga ameishukuru serikali kwa kuendelea kuruhusu na kushirikiana na mashirika ya dini zote nchini katika kuanzisha na kutoa huduma za kijamii hasa afya. Tabora. Kamishna wa polisi ushirikishwaji wa jamii nchini Dr. Musa Ali Musa na timu yake ya kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii kutoka makao makuu ya Dodoma wameshirikiana na jeshi la polisi mkoani Tabora kutoa elimu kwa wananchi. Akizungumza mjini Tabora, Kamishna Musa amesema hatua hiyo ni katika kudhibiti vitendo vya uhalifu ikiwemo wizi wa kutumia nguvu na silaha ambao umekuwa ukifanywa mjini Tabora na wimbi la watoto wa kuanzia miaka 15 na kuendelea. Ni katika moja ya kupambana na uhalifu ambao umekuwa ukifanywa na watoto wadogo, ambapo kamishna wa polisi ushirikishwaji wa jamii Dr. Musa Ali Musa, mbali na mambo mengine, amesema hii ni sehemu ya ziara yake ya kikazi mkoani Tabora, akikutana na wananchi wa maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Tabora. Mkoa wa Tabora unahitaji walimu wa sayansi 1715 huku walimu waliopo wakiwa ni 744, hali inayofanya wanafunzi wasifanye vizuri katika masomo hayo. Afisa elimu mkoa wa Geita Anton Mtweve amebainisha hayo kuongezeka kuwa kwa upande wa walimu wa sanaa uhitaji ni walimu 2416, waliopo ni 2106. Mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Sanyamule ameziagiza halmashauri zote kuangalia namna ya kupata walimu wa muda watakaoweza kupunguza ukubwa wa tatizo hilo na kuinua ufaulu. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Kabul. Kundi la Taliban limetangaza ushindi katika mkoa wa Panjshir ambao ulikuwa ngome ya mwisho iliyosalia dhidi yake. Taliban imedai kuchukua udhibiti wa mkoa huo, hatua inayowapa udhibiti kamili wa nchi nzima, na sasa wanatarajiwa kutangaza serikali mpya. Picha katika mitandao ya kijamii zimeonyesha wanachama wa Taliban wakiwa mbele ya lango kuu la makao ya gavana wa mkoa huo siku chache tu baada ya kupambana na kundi la National Resistance Front NRFA linaloongozwa na kiongozi wa Panjshir Ahmad Masud. Conakry. Mkuu wa kikosi maalum cha jeshi kilichompindua Rais Alpha Conde amesema maafisa wa serikali ya Guinea sasa hawatoruhusiwa kusafiri nje ya nchi. Kanal Mamadu Doumbouya amebainisha hayo katika kikao chake na baraza la mawaziri waliyepinduliwa akiwemo waziri mkuu wa maafisa wengine wakuu serikalini kwamba warudishe magari yao. Mapinduzi katika nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa madini ya bauxite ambayo hutengeneza chuma cha pua yamesababisha bei ya chuma hicho kuongezeka na kufikia bei ambayo haijawahi kushuhudiwa katika miaka 10 iliyopita. Havana. Cuba imekuwa nchi ya kwanza ulimwenguni kuanza kuwapa watoto walio na umri wa kuanzia miaka 2 chanjo dhidi ya COVID-19 waliojitengenezea, ambayo imetambuliwa na shirika la afya duniani WHO. Taifa hilo la kisiwa lenye jumla ya watu milioni 11.2 inatarajia kuchanja watoto wote kabla ya shule zilizofungwa tangu mwezi Machi mwaka uliopita kufunguliwa. Jumatatu nchi hiyo ilianza kutoa chanjo kwa watoto wenye kati ya umri wa miaka 2 hadi 11. Nchi ya China, Umoja wa Falme za Kiarabu na Venezuela zimetangaza mpango wa kuwapa watoto wachanga chanjo ya COVID-19. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi saa 12 jioni. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakie mchana mwema.